Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV? Imani yangu ubuheri wa afya, nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa, niko salama kabisa. Lakini kama afya yako imetetereka, haiko sawa, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuweke sawa katika afya yako, lakini pia akusimamie katika shughuli zako za kila siku. Nikukaribishe tena siku nyingine ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023 tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo yakigusa na kugonga vichwa vya habari za michezo kitaifa na kimataifa. Na machache kati ya mengi ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tutakwenda kuangazia usajili ambao mpaka sasa klabu ya Simba wamefanikiwa kuukamilisha, lakini pia wachezaji ambao wanakwenda kuwasajili, lakini pia wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, bila kusahau wachezaji ambao wanakwenda kubaki ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club. Mara tu baada ya msimu kumalizika, klabu ya Simba imeadhimia kufanya maboresho, kufanya marekebisho makubwa sana ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia, tutakwenda kugusa eneo zote ambazo klabu ya Simba atakwenda kufanya marekebisho chini ya Simba Sports Club ya Roberto Oliveira Robertinho, Brazili kabisa huyu mzee wa Samba Roketo. Lakini pia tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African. Wameshamalizana na Profesa Nasir bin Nabi ambaye mkataba wake umemalizika mara tu baada ya mchezo wa mwisho wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam, ambapo Simba Yanga alicheza dhidi ya Azam FC na kupata ushindi na wao kuwa mabingwa. Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kutamatisha msimu, lakini pia ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho katika klabu ya Yanga mara tu baada ya mkataba wao kumalizika. Kwa hiyo Yanga wameshapeana mkono kwa hel na Profesa Nasir bin Nabi. Kwa hiyo sasa Yanga wana kibarua cha kupata kocha mwingine ambaye atakuja kuingiza falsafa zake ndani ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga na kikosi hicho kiendelee kuwa imara kama kilivyokuwa imara chini ya Profesa Nasir bin Nabi. Bwana, hicho ndicho kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia tutaangalia na kuangazia ishu ya usajili ambao klabu ya Yanga wako mbioni kuukamilisha mpaka sasa, huku wengi wakimtaja Fiston Kalala Mayele mara tu baada ya Profesa Nabi kuondoka kwamba yeye pia anafuata kiungo kizuri alichokionyesha msimu huu. Klabu mbalimbali barani Afrika zinamhitaji. Kwa hiyo safari ya Profesa Nabi unaambiwa Fiston Kalala Mayele yuko nyuma anafuata. Na hayo ni machache kati ya mengi hapa nchini kwetu Tanzania tutakayokwenda kuyaona na kuyagusia. Lakini kule kimataifa tutakwenda kuangazia pia tetesi za soka ambapo klabu ya Chelsea imekata ofa ya paundi milioni 40 kwa ajili ya kumuuza Mason Mount katika klabu ya Manchester United, huku Kylian Mbappe alikataa kuongeza mkataba mwingine ambao utaisha mwishoni mwa msimu 2022, 2023, 2024. Kwa hiyo mpaka sasa klabu ya PSG wanahangaika kutaka kumuuza ili hali msimu ujao asiondoke patupu, asiondoke bila kuacha kiasi cha pesa ndani ya klabu hiyo, huku Jude Bellingham ameshasaini miaka 6 ndani ya klabu ya Real de Madrid. Kwa hiyo unaweza kuona Madrid na viungo sasa vijana Jude Bellingham, lakini pia Camavinga, bila kumsahau Tchouameni. Hao naambiwa ni warisi wa Luka Modric, Casemiro pamoja na Toni Kroos. Tutakuwa na gazeti la Mwanahabari, tutakuwa na gazeti la Tanzania Leo, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Mwana Spoti pamoja na gazeti la Champion. Tukianza na gazeti hili la Champion, habari kubwa ukurasa wake wa mbele kabisa anakuambia shilingi milioni 300 za mvuta ngoma Yanga Sports Club.
Bana, unaambiwa Yanga nao wameingia katika rada za kuwatafuta washambuliaji ambao watakwenda kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye anahusishwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Na sasa ni dau la shilingi milioni 300 linahusika kwenda kumng'oa Fabrice Ngoma kutua ndani ya klabu ya Young Africa. Lakini habari nyingine anakwambia imeisha hiyo, Mkameruni asaini Simba usiku mnene, dau mshahara wake balaa. Kama nilivyokujuza hapo awali, klabu ya Simba baada ya kukosa mataji yote msimu huu bana, wamekwenda kuanza kusafisha safisha kikosi chao, kutoa yale masalia ambayo sio ambayo hayafai ndani ya kikosi cha Simba na kuanza kuleta vyuma vipya taratibu. Yani wameanza kuleta vyuma vyao kimya kimya kwa ajili ya msimu mpya. Na huyu Mkamerun lakini pia anakipiga katika klabu ya Lion Sport pale nchini Uganda. Lakini pia kusahau wapo kina Willo Kalibali kutoka ASEC Mimosas ambaye yeye ni beki ya kati lakini anamudu vyema kucheza pia katika eneo la kiungo mkabaji na beki wa pembeni. Wachezaji wengine ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club yuko Enoch Kabwe akitokea AC Vita, lakini pia yupo mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Al Hilal Makabi Lilepo, naye ameshahusishwa sana kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, ukiachana na Jose Luis Miquissone ambaye unaambiwa Ahli wamesema kama unamhitaji ni paundi 300,000 kiasi cha shilingi milioni kama 500 ili kumrejesha ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa hao ni baadhi ya wachezaji wachache ambao klabu ya Simba wanawataka, lakini baadhi ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya klabu ya Simba, kuna wachezaji ambao wanacheza kwa mkopo katika vilabu vingine, kina Nelson Okwa, Victor Kapani, hao bado tathmini yao kwamba wataendelea kucheza kwa mkopo au kurejea ndani ya klabu ya Simba, hatima yao bado haijajulikana. Lakini pia wapo kina Habibu Haji Kiombo, kina Gadiel Michael, kina Sadogo, hao pia wanahusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Lakini habari nyingine hapa nakwambia nyie, Yanga tam yafunga mitaa Dar es Salaam, Diamond atangaza kuhamia Yanga bana. Hiyo ni katika sherehe za kusherehekea ubingwa Yanga. Wanaambiwa Diamond Platnumz ametangaza kwamba bana, mimi ni Young Africa na ameondoka kule ndani ya klabu ya Simba, amemfuata ndugu yake Haji Sunday Manara. Baada ya kumaliza mkataba, bosi afunguka hatima ya Nabi. Unaambiwa tayari kimeeleweka huko. Klabu ya Yanga imetangaza kuachana na Profesa Nasir bin Nabi kwa msimu ujao. Nabi hatakuwa katika benchi la ufundi la klabu ya Yanga pamoja na Cedric Kaze. Kwa hiyo Yanga wanayo nafasi nyingine ya kuleta makocha bora zaidi ya Cedric Kaze pamoja na Profesa Nabi. Baada ya tuzo, Simba watoa tamko zito, Robertinho nimemalizana na mabosi Simba. Unaambiwa Robertinho ameshamalizana na mabosi wa klabu ya Simba, ameshawapa mahitaji yake kwa ajili ya msimu ujao, ameshawapa maelekezo ya namna ambavyo anataka timu icheze msimu ujao. Yeye ametulia tu akisubiri utekelezaji. Gazeti Mwana Spoti habari kubwa anakuambia Lilepo, haya sasa Lilepo mezani afunguka dili zote, huku klabu ya Simba nao wakihusishwa kumnasa Makabi Lilepo kutoka Al Hilal ya Sudan. Yanga nao wameingia katika vita ya kumtafuta mchezaji huyu. Je, ni nani atashinda? Nani atawin battle hii? Endelea kuwa pamoja na sisi, tutakupa kile kinachoendelea katika battle hii. Lakini AFCON Jumapili hii katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ni Taifa Stars dhidi ya Niger majira saa 10 kamili jioni. Lakini Mgunda asema ukweli wote. Huyu ni Juma Ramadhani Mgunda amesema kila kitu kuelekea katika msimu mpya, ukiachana na msimu ambao umemalizika bila kuondoka na makombe. Naambia Mgunda ameelezea ukweli wote namna msimu ulivyoisha, lakini pia namna ambavyo Simba imefanikiwa kufanya vizuri katika ligi licha ya kutokuchukua ubingwa. Lakini maswali tata tuzo za TFF, huku tuzo ya Most Valuable Player hiyo nayo ikiwa ni tuzo ambayo imewafikirisha, imewaacha watu wengi sana midomo wazi. Kwa nini apewe Fiston Kalala Mayele huku namba zake sio namba ambazo zina sadifu yaliyomo, huku namba za Saido Ntibazonkiza zikisadifu yaliyomo. Lakini Singida yamaliza kesi kafu baada ya kuuzwa kuwa sasa ni Singida Fountain Gate. Bana saizi Singida itakuwa inaitwa Singida Fountain Gate. Hiyo ni kwa sababu tu ameambiwa michuano ya kimataifa lazima iwe na timu ya wanawake. Kwa hiyo Singida bana timu ya wanawake wataichukua pale pale katika klabu ya Fountain Gate. Lakini Simba yamficha mshambuliaji wa Lion Sport Somba Onana Dar es Salaam. Serikali kujenga kiwanja kipya cha michezo Arusha. Azam yatimua makocha wawili Mhispaniola na Mtunisia, bila kusahau kuna wachezaji kama kina Muguna, Rogers Kola, Bruce Kangwa nao wametimuliwa na kikosi hicho cha Azam FC. Singida Big Stars yauzwa Fountain Gate. Lakini Nabi Mayele wagonga vichwa baada ya Nabi kuondoka, naambiwa sasa ni Fiston Kalala Mayele na yuko njiani kuondoka ndani ya klabu ya Da Young Africa. Lakini Singida Big Stars yapigwa bei. Tanzania Leo habari kubwa anakuambia milioni 100 kumng'oa Nabi Yanga yapongezwa kuchangia damu chupa 627. Lakini Dr. Mwinyi kushuhudia uzinduzi Olimpiki maalum. Na gazeti Mwanahabari habari kubwa anakuambia Rais Yanga Engineer Hersi atangaza vita mpya ya usajili. Usajili wa kwanza wataanza na kocha, baada ya hapo wataanza kutafuta wachezaji ambao wataisaidia Yanga kwa msimu ujao. Azam FC ya waacha Kangwa, Muguna na Rogers Kola. Lakini Wizara ya Elimu kuendelea kuweka kipaumbele kwenye michezo, sanaa na ubunifu. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za kimichezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema.